Kayoole ayaa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, walow waayadani dambe dhacdooyinka noocani ah ay aad u soo noqnoqonayeen, isla markaasina ay noqotay mid ku badatay dhagaha Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika. Dilka amase isweerarada dadka isjecel ama isqaba ayaa noqotay mid caadiyan soo noqnoqota oo caadi iska ah, inkastoo ay tahay dhacdo xanuun badan marka dhawaqeeda uu soo yeero.
Kwa majina zangu kamili naitwa Brian Kamau. Naishi hizi mtaani za Donholm. Hapa Nasra. Kwa lakini mi hiyo incident nilipata nikiwa site, nilikuwa napiga wera. Sasa mimi nilikuwa nimekuwa kama msee wa kusaidia tu hiyo moto isilipue gari. Juu ikilipua gari si unajua inakuwa noma zaidi ya noma. Venye ilianza tulikuwa tumetulia tu hapa tunapiga dhemboka, tunapiga wera. Tukachiki gari imekam. Gari kukam, kachukua hiyo chuo ikaingia pale hivyo ikahold pale hivyo mali mmecheki. Kuhold hapo hivyo madakika kiasi hivi kukakarada hivi na cheki manze. Buda manze amepiga madamu wake mpini, unacheki? Piga madamu mpini, si madamu ndio ametoka madamu ametoka mbio kwenda kumsaidia, tukacheki amepiga lock kwa gari. Jaribu kuvunja kufungua, tukacheki melupuka. Sasa unajua ikilupuka lazima pia unaangalia safety yako kusema kwa ubaya. Ndio tukachukua hizi machine zetu zenye tunazitambua sana. Hii kwanza hii ndio inaniingiza maziwa. Tukachukua machine. Kuchukua hii machine yetu tukavunja dirisha, tukavunja mlango, tukarescue mtoi, tukaacha huyo bania achomeke. Huyo jamaa venye tunaona, huyo jamaa mwenye alichomeka, huyo jamaa ndo achue hapo ndani, yeye ndo alikuwa amewasha moto huko kwa gari. Hiyo moto ikalipua. Ni kama hizi mambo za relationship. Sasa wewe kaa tuko hapo nje, ukiachwa chika. Wacha grudge mingi, wacha kufuata manzi yako, wacha kufuata bwanako. Ukiachwa achika. Madem ni wengi. Kama ni ngumu kuna mavienyeji. Wewe tafuta tu size yako. Wacheni mambo mingi, mental issues wacheni hizo. Mtu kama mimi, mimi ni mtu mtaka mkuniona nimetrend kesho kesho. Mimi ni msanii mkubwa, lakini sasa niko site. Sasa natafuta do, unaona? Madam mwenyewe alitoroka yeye mwenyewe, akasema watu wa rescue mtoi. Mtoi kwenda kurescuiwa, akapata.
Akamdunga kisu kwanza wakiwa na mtoto hapo mbele. Na bwana ni kama pia alikuwa na ile lighter ya kuwasha moto. Kwa hivyo vile alimdunga kisu, akawasha gari moto, ambapo gari ikaanza kuwaka na watu wakaona moto ikiwaka, wakaenda kuanza kuizima, kuimwagilia maji ipoe kwanza. Bibi hakuchomeka hivyo sana juu watu walimanage kumwaga maji kabla ishike moto sana. Lakini bwana unajua alikuwa amekaa kiti ya nyuma na moto ilianzia hapo nyuma. Moto ikashika sana. Akiwa kiti ya nyuma angeweza kutolewa, lakini bibi akiwa hapo kiti ya mbele alitolewa wakiwa na mtoto na wakakimbizwa Mama Lucy Hospital. Bibi alikuwa ameinhale ile moshi kidogo na alikuwa na hiyo injury ya kisu. Kwa hivyo hakuwa hali mzuri. She was first rushed na wakiwa na mtoto pia because of the hiyo kuinhale hiyo moshi. Bwana na yeye alikuwa kiti ya nyuma. Unfortunately alikufa. Hakupata ile severe damage, ile burn. Haikuwa na petroli. Haikuwa na petroli. Ilikuwa unajua ile kiti ni sponge. So I think vile aliwasha na lighter, kiti ikashika. Hiyo kiti ya nyuma ndio alikuwa amekaa na ilishika sana, ikawaka, na pia hii ya mbele ikashika pia na ikawaka. So ikakuwa like alichomeka hii side ilikuwa imeshikana na kiti sana. Juu ndio ilikuwa imeshikana. Hii ingine hakuwa we managed, moto ilimanagiwa kuzima kabla ashikwe na kibuyu ya petroli ilikuwa, lakini sidhani ilitumika because ilipatikana kiti ya mbele na alikuwa amekaa nyuma. So sijui, sikuelewa vile aliweza kujimwagilia na sikuelewa vile hiyo kibuyu ilifika hapo mbele, juu kama ingekuwa alijimwagilia angekuwa amechomekea nayo hapo nyuma. Mama alikuwa na hiyo ya kisu